Sisi tunachukulia haya ni mafanikio makubwa sana, na tungependa tuwashukuru sana Watanzania wote ambao walihusika kwa kiasi kikubwa sana katika kufanya uchaguzi wa mshindi wa kwanza hadi mshindi wa tatu. Hii inamaanisha kwamba kwanza Watanzania wengi wanatambua na wanathamini kazi nzuri inayofanywa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, na ndio maana wakachagua Mamlaka ya Usimamizi namba moja hapa nchini Tanzania. Sambamba na hilo, wanatambua mchango wa sekta hii katika maendeleo ya nchi yetu. Katika mwaka huu wa fedha ambao umeishia mwezi wa sita 2023, inakusudiwa kwamba kiasi cha shilingi bilioni 160 itakusanywa kutoka kwenye sekta hii, ikiwa ni ongezeko la bilioni 148 zilizokusanywa katika mwaka wa fedha uliopita. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania kwa kuichagua mamlaka yetu, yani kwa maana ya Gaming Board of Tanzania, kuwa msimamizi bora wa hapa nchini. Tutaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Wito kwa Watanzania kwamba hii sekta ya michezo ya kubahatisha ni burudani, sio ajira. Ni ajira kwa waendeshaji, lakini kwa wachezaji ni burudani. Kwa endelee kuburudika kwa kiasi. Vile vile nielezee kwamba huu ni mwaka wetu wa 20, na kadri muda unavyopita tumeendelea kuimarika katika sekta ya usimamizi, na hiki ndio maana umeona kwamba tumeweza kushinda tuzo hii, ni kwa sababu ubora wetu na utendaji wetu umeendelea kuongezeka.
Pamoja na ushindi huu ambao ni wa kura, lakini pia GBT tunayo furaha kubwa sana na heshima kwamba banda letu la GBT limeweza kupata nafasi ya tatu kwa ubora. Ina maana ni banda la tatu kwa ubora kwa overall katika mabanda yote yaliyoshiriki maonyesho ya 47 ya Sabasaba kwa mwaka huu wa 2023. Kwa kweli ni heshima sana kubwa kwa GBT, na mwakani tukijaliwa kuwa hai na wazima, tutaongeza bidii na tutaboresha ili banda letu liweze kuibuka na kuwa na mshindi wa kwanza. Tunashukuru sana TanTrade kwa maandalizi mazuri.